أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. صدق الله العلي العظيم.
Wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ba'd. Yaqulu azza min qaili fi muhkami kitabih: wala tusa'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Waqsid fi mashyika waghdud min sawtika inna ankara al-aswati la sautul hamir. Luqmani yuwaendelea kutupa mawaidha katika masala ya akhlaq, tabia njema, tabia zenye kupendeza na kuvutia, kwa sababu innamal umamul akhlaq ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma ni zile tabia njema zikiwa zipo, mwida zile tabia njema zimekosekana, zimepotea, na ule umma nao huwa umekwenda. Kwa hivyo Uislamu, imani, wilaya ya Ahlul Baiti alayhimus salam zatakikana zidhihiri katika vitendo vya mtu, si katika ulimi.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, innama buithtu liutammima makarimal akhlaq, nimetumilizwa ili nikamilishe zile tabia njema, mambo matukufu, mambo mazuri. Na al-Imamu Ali alayhi salam asema, kuntu attabi'uhu ittibaa alfasili athara ummi, nilikuwa nikimfuata Mtume nyuma kwa kila analolifanya kama namna ya kitoto cha ngamia kinavyomfuata mamake. Kwa hivyo zile akhlaki na zile tabia njema alizokuwa nazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zilipokewa, zikarithiwa na nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndio ukaona tabia zao na maisha yao ni tofauti na tabia na maisha ya watu wengine. Ndio wao wakawa ni mwenge, ni mwongozo wa viumbe wengine. Al-Imamu Jaafar as-Sadiq alayhi salam asema, kunu duatan lana, kuweni nyinyi ni wenye kulingania watu waje kwetu sisi, biakhlaqikum la biaqwalikum, kwa tabia zenu, si kwa maneno yenu. Yani mukitaka kufanya tablighi, kuwatoa watu katika ndia ambayo kwamba sio, kuwalekeza katika ndia ya sawa, fanyeni kwa kutumia vitendo vyenu, fanyeni kwa kutumia tabia zenu njema, ziwe zitakuwa ni mavutio kwa watu. Sasa Luqman katika kumuhusia mwanawe, moja katika anayomwambia amwambia, wala tusair haddaka linnas, usiwazungushie watu uso wako, usiwapindie watu kidevu chako ukakizungusha namna hii, kwa sababu ni alama ya kibri. Mtu azungumza na wewe akuangalia matoni, wewe wampa nyongo, wamzungushia uso. Ni katika tabia mbovu, ni katika tabia za watu ambao kwamba wana kibri, na kibri ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si sifa ya mwanadamu. Mwanadamu hafai kabisa kuwa na kibri. Na kibri ni kitu gani? Kibri si kuvaa nguo mzuri, si kumiliki gari zuri, si kuishi katika nyumba mzuri. Kibri ni hakru nasi wa batlul haq, ni kudharau watu na kuibatilisha haki. Ndiyo maana ya neno kibri. Kwa wewe kila unayemuona kwako si chochote si lolote, na haki ikija kwako ikiwa haina maslaha na wewe, wakati wowote uko tayari kuivunda, uko tayari kuipinga, uko tayari kwenda kinyume na ile haki.
Wala tamshi fil ardhi maraha, wala usitembee katika ardhi kwa gogi, usijikite kwenye ardhi ukawawenda huku ukijisukasuka, watembea hujali lolote. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hampendi kila mtu ambaye kwamba ni mukhtal, ni mwenye majivuno, ni mwenye kibri, ni fakhur, ni mtu anayependa kujifakhiri, kujionyesha. Hizi sifa mbili ni miongoni mwa sifa mbovu ambazo kwamba mwanadamu atakiwa aziepuke: kudharau watu, kuwa na kibri, kujifakhiri, kutembea katika ardhi ukawa na wewe una khaila, gogi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man masha ala al-ardhi ikhtiyalan, yoyote atakayetembea katika ardhi akiwa ni mukhtal, kwa gogi, kwa majivuno, kwa fakhri, la'anatuhu al-ardhu wa man tahtaha wa man fawqaha, humlani yeye ile ardhi na viliyoko chini ya ardhi na viliyoko juu ya ardhi. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine Bwana Mtume asema, akataza an yakhtala arrajulu fi mashi, mtu kuwa na gogi katika matembezi yake. Wakala, asema, man labisa thauban, mwenye kuvaa nguo, fakhtala fihi, akawa katika nguo ile yeye yuwafanya gogi na fakhri, khasafa Allahu bihi min shafiri jahannam, Mungu atamdindimiza katika tobwe la moto wa jahannam. Wakana karina Karuni, atakuwa ni rafiki yake Karuni na ni pamoja na Karuni, liannahu awwalu man ikhtala, ndiye wa kwanza alofanya gogi katika mwendo wake. Na vile vile imepokewa kwa Imamu Jafaru Sadiq alayhi salam asema, inna Allaha tabaraka wa taala faradha al-imana ala jawarihi ibni Adam wa qassamahu alayha wa farraqahu fiha ila an qala wa farada ala ar-rijlaini an la tamshi bihima ila shay'in min ma'asi llah wa farada alayhima al-mashya ila ma yurdi llah faqala ta'ala wala tamshi fil ardi maraha wa qala waqsid fi mashyi. Mwenyezi Mungu amefaradhia imani kama vile sisi tunavyoamini kwa nyoyo zetu, na hivi viungo vyetu tulivyonavyo vote vimefaradhiwa kuamini. Na moja katika viungo vilivyofaradhiwa mambo hayo ni miguu miwili. Usitembee na miguu hii kwenda katika maasia, uitumie katika kwenda kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na usifanye kibri katika kutembea kwako.
Wala tamshi fil ardhi maraha, usitembee katika ardhi kwa gogi, kwa kujionyesha kuwa wewe mbwana mkubwa, kuwa wewe una nguvu. Waqsud fi mashik, na kusudia kuwa muadilifu katika matembezi yako. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hampendi, kullu mukhtalin, kila yule ambaye kwamba ni mukhtal, ni mwenye kujiona, ni mwenye gogi, kisha ni fakhur, ni mtu anayependa fakhri, mwenye kujifakhiri. Waqsid fi mashik, kuwa mwadilifu katika kutembea kwako. Tembea taratibu, tembea ukiwa ukuangalia mbele, tembea bila ya gogi, bila ya kibri. Waghdhudh min sautik, na sauti yako pia ukizungumza iweke chini, usipaze sauti yuu, usipige makelele, zungumza kwa sauti ndogo ya taratibu. Mwanzo amekataza mawili, kisha mbele ameamrisha mambo mawili. Nyuma amekataza wala tamshi ala al-ardhi maraha, usitembee kwa kibri katika ardhi. Amekataza wala tusair haddaka linnas, usiwazungushie watu uso. Kisha mbele sasa huku amekuja kukuambia kwamba waqsud fi mashyika, kusudia kutembea katika matembezi yako kwa mizani, kwa uadilifu. Waghdhudh min sauti, na sauti yako iwe ni yatini. Inna ankara alaswati, kwani sauti mbovu na sauti yenye kutukiza na kutisha, la sautu lhamir, ni sauti ya punda. Punda anapopiga ule ukelele wake, kiumbe chochote kilichoko karibu fanya kushtuka. Na kuna riwaya inayosema punda anapolia huwa amemuona sheitani, kilio chake si bure. Akilia yule punda huwa amemuona shetani, ndipo akapiga yowe akalia. Inna ankara alaswati, hakika sauti yenye kutisha na sauti mbovu, la sautu lhamir, ni sauti ya punda. Sasa hapa tumepata faida ya kuwa sisi katika maisha yetu twatakiwa kuwa na tabia njema, lakini tabia zenyewe kulingana na mawaidha. Tusiwe na kiburi katika matembezi yetu, tusidharau watu, na tunapozungumza sauti zetu ziwe zitakuwa chini, na tunapotembea tutembee kwa adabu na nidhamu. Haya ni mawaidha ya Luqman amuedhea mwanawe. Sasa tujiulizeni sisi, tujiangalieni sisi, tunapokasirika, tunapoghadhabika, sauti zetu huwa namna gani? Tujitizame, tunapopata neema, nyendo zetu huwa namna gani? Leo utamuona mtu hana chochote, hana lolote, akipata tu Pesa kiasi fulani yakawa yako katika mfuko wake, basi utamuona kusimama kwake kumekuwa mvingine, kutembea kwake mwendo wake utakuwa ni mwingine, maneno yake yatakuwa ni sampuli nyingine, kwa sababu ana senti. Kisha na tumekuwa na tabia tunapowaona wale wenye pesa, kwa sababu sisi twaziheshimu, twazipenda, twazitaka, hutubidi tukubali kudhalilika mbele ya watu kama wale, tuwape vyeo wasivyokuwa navyo, kwa sababu twataka vile walivyo navyo katika mikono yao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man tawadhaa lighaniyin lighinahu dhahaba thulutha dini, yoyote yule atakayedhalilika akanyenyekea mbele ya tajiri kwa sababu ya utajiri wake, thuluthi mbili za dini yake zimekwenda. Kisha akazungumza tena kuhusu wanavyuoni ulama, akasema idha raaitumul ulamaa ala abwabil aghniyai fabisal ulamau wa bisal aghniyau, mukiwaona wanavyuoni wamesimama katika milango ya matajiri, basi ni wanavyuoni waovu na ni matajiri waovu. Wa idha raaitumul aghniyaa ala abwabil ulamai fa ni'mal aghniyau wa ni'mal ulamau. Lakini mukija mukiwaona matajiri wabisha milango ya mashekhe, matajiri wenda katika majumba ya wanavyuoni, basi hawa ni matajiri wazuri na ni wanavyuoni wema. Elimu lazima itungwe na iheshimiwe. Sasa sisi kwa sababu ya kupenda dunia, kwa sababu ya kupenda hunu ulimwengu, nyendo zetu na tabia zetu hubadilika tunapopata neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni wachache sana ambao kwamba waweza kupata pesa na wakabaki katika hali yao ya kawaida. Wengi hughurika, lugha hubadilika, wani sisi usiteze na sisi, wasiyeye tena. Wengine waliyadhu billah hufika kiwango tajiri akaingia katika msikiti siku ya Ijumaa, khatibu akawa yuko juu ya mimbar yuwatoa khutba, yeye ana haraka ataka kutoka msikitini, akamtizama yule khatibu kisha akaangalia na saa. Yule khatibu moja kwa moja akajua huyu sasa ataka kutoka, ikambidi khutuba aifanye fupi, aivundevunde ili yule tajiri asiudhike. Ama hakuna haya. Wako wengine akijua imamu yuko kwenye kibla, akijua kuwa nyuma kuna fulani na fulani na fulani, mahadhi na sura itakao kusomwa itakuwa ndefu na mahadhi yatakuwa mazuri, kwa sababu nyuma kuna fulani na fulani. Na ndio ukakuta leo swala za dhuhuri na swala za alasiri mara moja utakuta mtu amerukuu akiswalisha, Lakini ndo magharibi na isha na alfajiri, usikize spika namna zitokotao, sababu kila mmoja ataka kutoa hamumu na kuonesha ubingwa na uhodari wa usomaji wake. Alam tarau, hamuoni nyinyi, anna Allaha, kwamba Mungu, sakhara lakum, amewasakhirishia nyinyi, ma fi samawati wa ma fil ardh, vilivoko katika mbingu na ardhini, wa asbagha alaikum ni'amahu, na akaeneza juu yenu neema zake, dhahiratan wa batina, za dhahiri na za siri. Kisha mbali na hayo yote, wa minan nasi man yujadilu fillah, na katika watu kuna anayejadili kuhusu Mungu, bighairi ilmin, bila elimu, wala huda, wala uongofu wowote, wala kitabin munir, wala chuo chenye nuru ambacho kwamba ni chenye kuongoza.